Nafahamu mara kadhaa kwenye vituo kama hivi kunakuwa na malalamiko mengi kutoka kwa wananchi kwa ajili ya kupata vizimba vya kufanya biashara. Kwa hiyo nauagiza uongozi wa mkoa wa Mwanza mtoe vizimba vya biashara vilivyotengwa kwa kituo hiki bila upendeleo. Kuna tabia kwa baadhi ya viongozi kutumia nyadhifa zao kushikilia maeneo mengi na walengwa kukosa ama kuwekewa vikwazo kupata vizimba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hakikisheni kunakuwa na uwazi. Mkuu wa Mkoa, hakikisheni kunakuwa na uwazi katika utaratibu utakaotumika kutoa vizimba hivi. Na kwa kuwa mimi ndio nimefungua rasmi kituo hiki, nawaambieni nitafuatilia na kuhakikisha hakuna upendeleo katika ugawaji ya hivyo vizimba vya biashara, na kwamba utaratibu uwe jumuishi, uzingatie makundi maalum na hususan ndugu zetu wenye ulemavu, vijana na wanawake. Ninaposafiri ninatazama sana, naangalia mazingira, upandaji miti, naangalia usafi. Sasa moja ya mambo ambayo nimeona hapa Mwanza ni utitiri wa vituo vya mafuta kwenye makazi ya watu. Tena vingine vimejengwa karibu karibu sana, chini ya meta 500. Utaratibu ulioainishwa na sheria kutoka kituo mpaka kituo haitakiwi kupungua meta 500. Jamani, tukivijenga hivi ni hatari. Ni hatari. Ikitokea moto hapa tunatafutana. Lakini hata usafi wenyewe shughuli nyingine. Ninawataka wote wanaohusika na utoaji wa vibali wazingatie sheria na taratibu, ili baadaye visije kuleta madhara kwa wananchi, na wewe mwenyewe usipate hasara. Serikali itakapoamua kuvunja, tunawakumbusha tena wananchi mzingatie sheria, na nyinyi mnaotoa vibali mkome.
Mheshimiwa Rais imempendeza kupitia miradi ya kupendezesha miji, na kwa sababu wabunge hawa Mheshimiwa Angeline Mabula pamoja na mjomba wangu Mheshimiwa Stanislaus Mabula wamekuwa wakisumbua sana serikali kuhusu jiji la Mwanza, kupitia miradi ya kupendezesha miji hapa Mwanza kwenye upande wa Ilemela tutaleta bilioni 28.8 kwa ajili ya kujenga soko kuu la Kirumba na barabara inayozunguka soko yenye urefu wa kilomita 2.9, na mradi huu wa soko pamoja na barabara inayoizunguka itagharimu bilioni 12.7. Hongereni sana. Mama Samia oye! Lakini imempendeza Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa makamu wetu wa rais kama msaidizi wake namba 1, tutajenga barabara ya Buswelu Busenga mpaka Coca-Cola yenye kilomita 3.3 kwa kiwango cha lami sawa na kiasi cha bilioni 4.6.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu utaleta manufaa makubwa sana kwetu. Moja, tutaweza kuongeza pato la halmashauri ambapo inakadiriwa tutaweza kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 2.232 kwa mwaka tutakapofikia 100% ya upangaji wa maeneo yote. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaweza kuvutia wawekezaji, kuongeza idadi ya wafanyabiashara ndani ya halmashauri yetu. Tutaweza kuboresha mazingira ya usafiri na usafirishaji wa abiria na mizigo kwa wananchi wa mikoa mingine na nchi jirani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaweza kuongeza fursa za ajira ambapo tunakadiria tutaweza kuongeza ajira zaidi ya 1300 kwa wakati tutakapokamilisha utekelezaji wa mradi kwa 100%.